Baada ya mechi kumalizika, tuzungumze nao kuhusiana na mechi nzima vile ambavyo imekuwa. Wameibuka na ushindi wa bao 1-0. Inakuwaje ndugu zangu?
Salama salama, amani amani sana. Mimi nashukuru kama kawaida.
Kama kawaida
Mimi nashukuru sana Hersi Said kunisajilia kosi bora pale. Yaani umeona hata burudani inakuja. Mimi namshukuru sana, Mungu amwendelee kumweka, yani aendelee kumpa maisha marefu.
Ghalib Said Muhammad.
Bosi ambaye ana makando kando.
Ghalib Said.
Tunamshukuru na Haji Manara kuja Yanga. Alikuwa kule, alikuwa anapotea. Kule alikuwa anapotea. Unaona sasa hivi kitu kinatoka. Tumemkodia mabao sawa, wanamlinda.
Yanga tunanenepa.
Namuomba Hersi Said akae na wale makocha, aongee nao pale mbele. Pale mbele bado nataka magoli.
kwenye ufungaji,
Kwani ufungaji hivyo na mastrika hao achana kukataa na mastrika watatu. Kwa nini tukose magoli? Piga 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 magoli. Ila mimi nachomuomba bosi wangu endelee kukaa na mabosi, makocha, azungumze nao, wachezaji azungumze nao. Umeona? Tunamshukuru sana kwa usajili aliotuletea. Umeona? Yuko vizuri. Hivi Faisal yule unafikiri tunamuuza kwa shilingi ngapi? Faisal Toto.
Sikiza.
Faisal Toto anastahili achezee Barcelona.
Na wachezaji wengine pia wanang'aa, wanaanza kung'aa na wachezaji.
Anastahili kuchezea Ulaya. Basi Faisal Toto ni mtu wa kwanza kwenda Barcelona. Anastahili kuchezea Ulaya.
Sikiza.
Mashabiki wa Yanga hamkuridhika na matokeo kusema kwa goli moja.
Matokeo sisi tumeridhika nayo. Ila kwenye umaliziaji
Idadi ya magoli iongezeke.
idadi ya magoli iongezeke. Tuna mafodi watatu, kuna Makambo, kuna Mayele, kuna Yakuba.
Mayele.
Kwa nini tunashindwa kufunga?
Sikiza mzee baba. Sikiza mzee baba.
Kwa nini?
Sikiza mzee baba.
Alafu marefa wachezeshe fair. Marefa wanatumiza.
Yaani refa leo karibu.
Marefu acheni bana.
Marefa anatumiza sana. Kakata magoli mawili.
Sikiza mzee baba. Sikiza mzee baba.
Magoli mawili ya wazi.
Kisomi, kisomi, sikiza, kisomi.
Ila hilo sisi tunaumia watu wa Yanga.
Sikiza kisomi.
Wasitufanyie hivyo.
Sikiza kisomi, sikiza.
Hata wewe ulikuwa uwanjani mwandishi wa habari ungemulika uangalie.
Sikiza. Sikiza, sikiza kisomi na kizazi.
Wanatumiza magoli mawili.
Sikiza kisomi na kizazi.
Saidi sisi tunamshukuru kwa uwekezaji alioweka, ila marefa anatumiza sisi na malensmen. Kama unamkumbuka ile lensman yule ndo alichezesha Tanga, kaja katumiza na huku. Sio vizuri.
Mimi nasema
Tunatoa hela zetu tunakuja kuangalia burudani.
kucheza Bundesliga.
Sikiza, kisomi, sikiza.
Hivyo sio vizuri.
Dawa Bundesliga.
Kisomi na kizazi. Tunamshukuru cha kwanza GSM Ghalib Mohamed Said.
Kabisa.
Yaani sikiza GSM, wherever you are my guy, big up. Tunakurespect kinoma wana Yanga na tutazidi kuheshimu wana Yanga. Haitaweza, sikiza, haitaweza kutokea mtu kama wewe wana Yanga, tunakuheshimu sana na kupenda.
Pamoja na timu yako yote.
Kwa haya maswali haya ambayo nakwambia kwamba wana Yanga eti oh tunataka kupiga magoli 5, mzee, ule ni mpira.
Ni kweli.
Wao wenyewe wamejiandaa mzee, unajua that's a football my guy. Wao wenyewe wapinzani wetu wenyewe wamejiandaa mzee. Tuwezi kwenda pale ukasema Yanga sisi tunataka tupige mtu goli 5 mzee. Kwani sikiza, football haiko hivyo mzee.
Kwani
Kama unategemea hivyo, kama unategemea mwana Yanga wewe eti sisi kila game tupige mtu 5 tupige mtu 6, ase hama Yanga, wewe sio mwana Yanga na hujui mpira. Mimi nakwambia ukweli, hujui mpira. Mpira leo unafungwa, kesho unashinda. Ushanielewa? Cha muhimu sisi tunashukuru pointi 3. GSM, GSM forever you are. Asante.
Baba, mimi na furaha sana. Furaha nilikuwa nimeangalia hii Yanga inayo perform leo ndio niliokuwa nimeizungumza. Ujio wa Makambo umeleta mabaraka nyingi, ndio wamekuja kina Mayele, kina Dijuma, kina wengi kabisa ambao sasa hivi mpaka kuna Morocco wote na perform vizuri. Angalia ile combination jinsi walivyokuwa wanashambulia. Yaani wana uwezo wa kupiga chenga kuanzia golini kwao mpaka goli la mpinzani. Huu ni uwezo mkubwa sana. Point yangu ni nini? Nasema kwa upande wa ufungaji, mara nyingi sana mipira ilikuwa inakwenda juu na wengine wanapiga chenga nyingi. Hapana, unapojiona uko ndani ya boksi au uko ndani ya 18, huna sababu ya kufanya maamuzi makubwa sana. Fanya maamuzi ya haraka. Unaona, kwa mfano Yakuba angepiga chenga ya kwanza, ya pili angefunga, angescore. Yeye alikuwa ni magoli, lakini alikuwa anapiga chenga ya kwanza, ya pili na ongeza ya tatu. Hii imeigharimu timu yetu kutokuongeza magoli. Haya, tuje kwa Makambo. Makambo naye katika kucheza kwake akaja akafinyia sana upande wa kushoto.
Kitu ambacho ilitunyang'anya ushindi. Kwa hiyo anatakiwa afinye sana upande wa kulia ili akifanya yale maamuzi yake yalete matunda. Kwa upande wa beki nawapongeza. Kwa upande wa midfield zote zilikuwa ziko vizuri. Mpaka forward nao walikuwa wanaelewana. Mimi nimependa sana mchezo wa leo. Kwa upande wa magoli tumekosa mengi, ni kwa sababu mengine yamefanywa sio magoli na kati ni magoli. Wengine watasema tulipi goli, wengine sio goli. Kwa mimi niseme magoli tulofunga. Ule uwezo ulioonyesha leo tunaweza kumtia mtu goli 10 hapa hapa. Anakufa mtu goli 10 utakuja kusikia. Tumekosa 7 6 5 anakufa hapa hapa uwanjani. Tena hizi timu ambazo zinajiona kwamba ni timu kubwa. Kwa nini? Inacheza kwa hali, wachezaji wanacheza kwa hali, wanajituma sana. Mimi nimependa sana ile performance kwa kweli. Yaani nimeona kila mmoja uwezo wake mmoja mmoja, nikagundua kwamba Yanga ina timu kubwa sana hapa Tanzania. Tunatakiwa tujivune kabisa kwa wakati huu tulikuwa nao. Na ili kombe tunaelekea kwenda kulichukua kwa sababu tunaonyesha dalili zote kwamba tunapoelekea, na maana bado mechi nyingi zinatukabili mbele. Ndio maana nasema tunaelekea, lakini kifupi kiperformance niseme anavyosema udogo kwamba tunakwenda kulichukua kwa sababu ya uwezo unaonyeshwa uwanjani sio wa kawaida. Naheshimu sana maamuzi yenu.
Bwana, shukrani bro.
Asante kwa.
Asante sana.
Mimi hapa nione.
Asante bro.
Kubwa pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, kampa tena
Kubwa pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga kubwa.
kampa nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, kampa nalopiga Yanga babu kubwa, kampa kampa tena.
E bwana, kwa majina niite Kigeregere Yanga aka Bonge Mtarajiwa.
Yes,
Unaambiwa dalili za kunenepa, unaanza kwanza unanawili. Unaanza kwanza unatakata. Ukishatakata alafu unanawili, then unakuja unanenepa. Ndio maana mimi unaona sasa hivi nimeanza kutakata. Kinachofuata ni kunawili na baadaye kunenepa. Hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kosi letu lililosajiliwa la msimu huu. Kwa kweli msimu huu ndio maana tunasema mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
wacha tu enjoy
Hii sio Yanga ya wache tu, hamna hafi mtu hapo au vipi mama?
mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Basi.
I love you Yanga.
Labda niwaambie tu kitu kimoja kiukweli leo, na tu, kama mlifuatilia tulichelewa kidogo kuingia, nilikuwa najisikia vibaya.
Vibaya ni kweli kweli.
Unajua sasa tatizo mimi Yanga naipenda, yani mpaka huwa natamani, yani hata kama ningekuwa hospitali bora niondoke na drip yangu nije nimalizie huku, nije mpirani.
Nilimpeleka hospitali, ana vidonge ana vidonge, anaumwa anaumwa.
Unaona? Kwa hiyo yani kwa sababu ya Yanga kiukweli yani ilibidi tu, na nashangaa yani nilivyofika tu, yani kwa likosi ilivyo nakosaje kumwona Mayele, Bangala, Makambo. Yani unapowaona tu tayari unajikuta unaongeza, yani nimejikuta napata nafuu. Ndio maana msione na vipi tena ndugu yangu? Huyu ana nini? Wamepanda wazee, taratibu tuongee basi. Taratibu, taratibu. Mimi taratibu. Taratibu, mimi hapa ndugu yake Kigelegele. Niambieni mnasemaje? Sema. Sema. Sema basi. Nani? Nani?
Moroko jizazi.
Kafanyaje? Taratibu wazee. Taratibu wakubwa taratibu. Tunaongea. Mimi hapa Kigelegele rafiki yake. Vipi?
Moroko jizazi.
Ndio.
Moroko jizazi.
Kafanyaje? Vipi? Sema taratibu jamani, mnaongea hapa. Nipo mimi hapa. Mimi Kigelegele.
Ananichanganya mimi.
Oh, taratibu sawa. Kwa mnasemaje kuhusu msimu huu kwa hili kikosi tulilosajili? Tuongee taratibu basi. Mtamuumiza kichwa, mtamuumiza. Mnatuambiaje kuhusu hili kikosi hili tulilosajili msimu huu? Vipi kuhusu ubingwa?
Mimi nasema hili Yanga ila msimu linaniumiza sana.
Ndio. Taratibu basi wazee, taratibu.
Yaani libonge la Yanga halijawahi kutokea dunia mzima.
Ndio wazee. Ndio. Taratibu basi, mtamuumiza kichwa.
Yaani ile kampa kampa tena limerudi juu zaidi ya kampa kampa tena.
Samahani wazee, naomba
Ili sio pila biliani, sio pila sambusa, limepitiliza.
hili sawa. Mtamuumiza kiti. Kiti anachoka. Taratibu. Makambo na mnasemaje kuhusu Makambo?
Makambo. Hii Makambo.
Makambo.
Hatari.
Asante. Mayele. Mayele vipi jamani?
Istoni.
Mayele Fistoni anamjua Simba, anamjua Makorokoro, anajua, anamjua Makorokoro, ndio anamjua Mayele.
Taratibu basi mtamuumiza kiti Makorokoro. Makorokoro hao Simba hao. Ndio. Bangala. Taratibu basi mtamuumiza kiti wenu, mtamuumiza. Bangala.
Mizo mipasi.
Aucho. Taratibu mtamuumiza kiti wenu. Kiti mtamuumiza, mtamchota.
Aucho.
Mtamchota. Haya, asante, asanteni basi wazee wetu, asanteni. Asante, tushukuru. Maki. Bwana, sikiza mwanangu. Da, wamepanda wazee hapa. Da, wanasema ubingwa msimu huu ni wa kwetu. Alafu yani ni muda wa kunenepa tu msimu huu. Kweli kweli mwanangu, kweli kweli.
Kweli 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 kweli.
Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu, wanalilia bakola, wamekutana na kirungu.
Wanahamu lakini wanagundu Geita wamelilia wamekutana na kirungu.
Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu, wamelilia bakola, wamekutana na kirungu.
Wanahamu lakini wanagundu Geita wamekutana na kirungu.
Jamani, wale wanaojifanya makocha, kipindi tunatafuta kocha hakuna aliyeleta CV zake ili aweze kusajiliwa. Sijui naeleweka vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie ya kwamba kocha tumwache afanye kazi yake. Wewe ndugu yangu, hivi tuna Nabi
Alafu ndugu yangu, bila kusahau, mimi naingia kidogo pembezoni kule, pembeni kule.
Lazima uchokonoe kidogo.
Nimesemaje?
Baba.
Ukiona jezi imeandika Mo 29, sio Mo 29 ambayo siku ya kuzalia kwake, hapana.
Ilikuwa siku kubwaga manyanga.
Mo 29 ni siku yake ya kuondoka kubwaga manyanga.
Kubwaga manyanga.
Tarehe 29 mwezi wa 9 siku ya Jumatatu 2021 Mo kaondoka.
Akabwaga.
Na siku zote anasemaje, hata mwanamke anapokutafutia sababu ya kuondoka aweza kwambia mume wangu mimi naondoka.
Na mimi ngoja niongezee hapo.
Kuna viji sababu utakwambia mume wangu mara chakula kibaya
Na hata kama unataka kuacha, labda unataka kuacha kitu fulani, labda unatumia labda uvutaji sigara, umeona da ngoja niache. Ulikuwa unavuta 10, baadaye utavuta mara 9, mara 8, mara unavuta 5, mara 2, mara 1, mwisho wa siku unaacha kabisa. Kwa hiyo kaanza hivyo, mwisho wa siku piu anawaachia simbilisi wao. Kizuri kinapendwa na wengi, anakuja kwa tu ile.
Au umesema
Kizuri kinapendwa na wengi. Ya siri basi nawe mpaka useme. Jamani.
mwandishi atakiwa asongee hapo, wewe utakiwa asongee kwa sababu hapa kiti kidogo alikuwa kidogo iko na nini. Hata ngoja nimalizie. Mimi nasemaje jamani? Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Kiukweli niwaambie ukweli, hii ndo Yanga ambaye tulikuwa tunahitaji sisi wa Tanzania wote na wananchi wote duniani. Hii ndo Yanga ambaye iliyokuwa mzuri. Hii ndo Yanga kampa kampa tena. Una sababu gani kutoishangilia Yanga? Kama ushangilia Yanga ina maana wewe una lako jambo. Hii ndo Yanga mzuri. Bangala Bangala Aucho Aucho Mayele Maya, yes yes yes.
Yanga we. Yanga we.
Oye.
Naomba tuimbe, nisikilizeni alafu wote tutafatiza. Napo pila nalopiga Yanga babu kubwa.
Oya.
Pila nalopiga Yanga babu kubwa.
Nalopiga Yanga babu kubwa. Yes.
Pila nalopiga Yanga babu kubwa.
Ila nalopiga Yanga babu.
Kampampa tena Yanga kubwa. Twende. Pila nalopiga Yanga babu kubwa.
Nalopiga Yanga babu kubwa.
Pila nalopiga Yanga babu kubwa.
Ila nalopiga Yanga babu kubwa.
Pila nalopiga Yanga babu kubwa. Kampampa tena Yanga kubwa.